Asante sana kwako wewe unaendelea kulike na kusubscribe katika YouTube chaneli yetu, na hii ni The City TV, tukizidi kukuletea habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania.
На спасіння, віру у перемогу, добра і милосердя. На жаль, цьогоріч для нас усі свята мають гіркий присмак і
Miongoni mwa habari zilizotufikia hivi sasa, hasa katika kipindi hiki cha sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, ni rais wa Ukraine kutuma ujumbe wenye maneno yanayotafsiriwa katika lugha mbalimbali za mataifa yote duniani. Ni sauti ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akituma salamu za Krismasi kwa wananchi wa taifa hilo. Salamu hizi zinaanza kwa kusema kwamba Krismasi njema kwa Wakristo wa Orthodoksi ya Magharibi. Leo na likizo zote za msimu wa baridi tunakutana katika hali ngumu.
Через сирени повітряної тривоги або ще гірше постріли і вибухи. І все це разом може нести велику загрозу.
Rais huyo anaendelea kusema kwamba mtu ataona nyota ya kwanza angani juu ya Bakhmut, Lobzin na Kreminna leo. Mtu atasherehekea likizo katika nyumba za watu wengine, lakini nyumba za watu wa kushangaza, nyumba za Waukraini ambao waliwapa hifadhi wa Ukraine.
Ми протидіємо їм більше 300 днів і 8 років.
Mtu atasikia shedeika kwa lugha nyingine huko Welsa, Berlin, London, New York, Toronto na miji mingi na nchi. Mtu atakutana na Krismasi hii katika utumwa, lakini wakumbuke kwamba sisi pia tunakuja kwa watu wetu. Tutarudi uhuru wanaume na wanawake wote wa Kiukraine. Popote tulipo, tutakuwa pamoja. Tunafanya hamu moja kwa wote, tutahisi furaha moja kwa wote, na tutaelewa ukweli moja kwa wote. Rais huyo pia anaendelea kuwahimiza wa Ukraine kuwa tusherehekee likizo zetu kama kawaida, tutabasamu na kuwa na furaha kama kawaida. Tofauti ni moja tu, hatutasubiri muujiza. Baada ya yote tunaunda wenyewe.
Це сили близнюки. Як було сказано, хто володіє
Zelensky anamalizia kwa kusema Kristu amezaliwa, hebu tumsifu.
Христос народився, славімо Його.
Hizi ndizo salamu za rais wa Ukraine alizozitoa katika kipindi hiki cha Christmas. Endelea kusubscribe na kulike katika peji yetu ya The City TV kwa habari zaidi.